Jambo mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, niko na GEOFF Lea, kamanda mchambuzi wa michezo hapa nchini. Nataka tuzungumze naye masuala mbalimbali. Kwa ujumla ni usajili. Tunafahamu huu ndio wakati wake, timu mbalimbali zikiendelea kujiboresha kabla ya kwenda kuanza ule msimu mpya wa 2023 2024. Young Africans jana wakimtambulisha Mkongomani Maxi Nzengeli, nao kuanzia msimu ujao atakwenda kuvaa jezi ya wananchi. Bwana, habari za mchana?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa, uko vizuri?
Mungu anasaidia, mambo yaendaje?
Alhamdulillah, ni vyema kabisa. Tutazame usajili. Young Africans wameendelea kufanya usajili na jana wamemtambulisha mchezaji mwingine, ingizo jingine tena, Maxi kutokea Kongo. Wanasema huyu ni Mbappe wa Kongo. Usajili huu unauzungumziaje?
Unaweza kukuta Mbappe mwenyewe anamzidi umri Mbappe halisi. Of course, si sio muongo, sijamfuatilia the said player kwa maana ya kumtazama labda mechi zake ambazo amecheza. But I think he's a good player kwa sababu unajua, let's be fair to Yanga, kama waliomsajili Mayele na akawa mchezaji mzuri, Bangala, Aucho, Jesu Ducapel, why not hawa wengine? Kwa hivyo I believe atakuwa mchezaji mzuri, let's wait and see. Na unajua pia sometimes kuwa na mchezaji mzuri yenyewe kama yenyewe sio issue sana, kwa sababu mchezaji anaweza akawa mzuri alikotoka akaja kuwa mbaya hapa. So sometimes anaweza akawa mbaya huko akaja kuwa mzuri hapa. Ni swala la kungoja na kuona, lazima bado mpe muda.
Yanga walikuwa wana uhitaji wa eneo hili ambalo wameongeza mchezaji.
Huyu ni mpaka anaitwa Mbappe atakuwa ni winger forward, sio? Na kama wanapoteza mchezaji kama Fiston Mayele maybe, nasikia anaondoka, sijui anakwenda Pyramids, how Yanga are prepared to deal na kuondoka kwake sijui, lakini sometimes unahitaji input ya wachezaji wengi unajua. Sio rahisi kumreplace mtu ambaye anakufungia goli karibu 20 na kwenye msimu mmoja, so sometimes unahitaji wachezaji wawili au watatu kwa kukupa hiyo replacement. Kwa hiyo inawezekana pia Yanga wanajaribu kuswitch aina ya uchezaji, maybe kuwa na magoli mengi kutoka kwa watu wengi na sio mtu mmoja. Unajua, moja kati ya maeneo ambayo nadhani Yanga watakuwa sio sahihi sana kujaribu kuyafanya ni kurudi kama walivyokuwa msimu uliopita kwenye msimu ujao. Last season Yanga weakness yao ndio ilikuwa strength yao, kwamba walikuwa na mchezaji mmoja super ambaye ni Fiston Mayele who made everything click. So sometimes mchezaji kama huyo anapoondoka tofauti inakuwa ni kubwa. You need replacement ya kile alichokuwa nakileta kutoka kwa mtu zaidi ya mmoja. So kubadilisha aina ya uchezaji kutegemea magoli from different sources maybe ndio kitu ambacho Yanga wanajaribu kukifanya.
Usajili huu ni kama Young Africans wameanza kujiandaa kumpoteza Mayele. Wewe unazungumziaje? Anaweza kwenda kufit na kutoa at least kile ambacho Mayele alikuwa anakitoa?
Hilo linawezekana. Uwezekano wake wa kutokea na uwezekano wake wa kutotokea so far ni asilimia 50 kwa 50, kwa sababu kwanza kabisa pia haya yote yanategemea na ni situation gani anakwenda kuikuta Yanga. Anakwenda kukuta positive situation, anakwenda kuwakuta Yanga wakiwa wanajiamini na kile ambacho anakifanya. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaiathiri sana Yanga next season labda ni kukamiwa na timu ambazo wanacheza nazo, hasa kwenye michuano ya kimataifa ambako naamini watu ndio watakuwa wakiangalia sana performance ya aina gani itatoka huko. I believe watu wanakumbuka kwamba Yanga imefika fainali. Kila mtu anaipa heshima ambayo anastahili kupewa, and sometimes hiyo heshima comes with watu kujiandaa mara mbili au tatu wakiwa wanacheza dhidi yako, so which means wewe inapaswa ujiandae mara nne au tano kwa sababu tayari unataka kumaintain hiyo sehemu ambayo wewe umefika. So wakati mwingine inaweza isiwe kesi ya kuwa na mchezaji mbaya, inaweza ikawa tu opponents wako wamejiandaa vizuri zaidi na wewe unakuwa outclassed kila sehemu ambako unakwenda, kwa sababu watu wanaamini kwamba wanacheza na timu bora ambao wameiona ikicheza vizuri last season, kwa hiyo wanatakiwa wawe bora zaidi, and when that happens timu inakosa consistency. Kwa hivyo sio issue ya kujiandaa vipi kukabiliana na pengo la mchezaji mmoja, lakini sometimes nature ya mchezo ndio iko hivyo tu.
Ukitazama wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans, huyu Maxi ni wanne. Wakina Mkude tayari, wakina Gifti, lakini pia wakina Kibabage. Eneo gani jingine ambalo unadhani Young Africans bado hawajaligusa na wanatakiwa kuligusa?
Nadhani Yanga bado wana strong team of course, lakini pia ni kuangalia kwa mfano what I told you earlier kwamba wanahitaji multiple goal scorers, isiwe kesi ya kumtegemea mtu mmoja peke yake. Of course kuna games hapa na pale walikuwa wakienda unaona bila Mayele, lakini in the long run, kwa mfano kwenye michuano ya kimataifa, I don't think wangefika mbali bila ubora wa Mayele. It's the same thing tunachosema kwamba kwa mfano msimu ule ambao Simba alifanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, I'm not sure kama ingekuwa sio Miquissone, kuna mchezaji mwingine kwenye ile nafasi wangefanya vizuri, vizuri namna ile. Lakini ukiangalia kwa mfano situation ya msimu uliopita, Simba hawakuwa na mtu mmoja ambao wanamtegemea. Walikuwa na multiple performance. Kwa mfano angalia Saido tangu amekuja magoli aliyofunga, Jean Baleke, Phiri, Bocco magoli aliyofunga. Walikuwa na healthy situation kwenye idara ya ufungaji magoli kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kutumia variety walizonazo. Kwa hiyo nadhani Yanga wanaweza wakafanya kitu kama hiki kwa sababu wao tayari walikuwa na msingi mzuri wa defense, wana msingi mzuri wa eneo la goalkeeping. So having multiple goal scorers ni kitu ambacho kitafanya timu yao ingie katika level nyingine zaidi.